Bana, mambo vipi? Kama kawa kama kawaida, ni siku nyingine tena leo tunakutana kwenye Talkpod. Of course, tunapiga story nyingi, tuna enjoy na masela, eh? Tunapiga story na wenetu ambao wapo sasa hivi kama wanashawishi watu wengi katika sehemu mbalimbali, watu wengine wanafuatilia. Lakini leo nipo na mwanangu mmoja hivi Mnyamwezi, msanii mmoja ambaye of course anaimba, watu wengi sasa hivi wanaenjoy ngoma zake, yani wanafurahi sababu ni mchizi ambaye anaandika kiukweli, na watu sasa hivi wanamfuatilia. Najua saizi DM kibao, DM mchele, watu wanataka wa vipi UDEDE bana nini na nini. Nipo na mwanangu UDEDE. UDEDE nakuaje?
Kama kawa inakuwaje mzee, shwari?
Unyama? Sherehe nyingi?
Da, unyama sana mzee wangu.
Wanasema kama wanasema nini?
Kama kakwambia nampiga Mungu, eti mimi simpendi Mungu, kitandani simfikishi Mungu, na hapa mbele yako simtoitoi auti Mungu, eti mimi simpi hela Mungu, ali nyumbani ya shibi, sijui nini kafata kwako.
Kakwambia wewe kitandani simfikishi Mungu hapa mbele yake. Aha. Nani? Oh. Ah, oya. Oya, noma sana. Hivi nataka kwanza uniambie kwanza idea ya ngoma hiyo hapo ilikuwaje, kwa sababu ni mistari fulani hivi ambayo kama uliumizwa, eh?
Noma. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza na ukweli kiasi gani katika maisha yako ya kila siku?
By the way, nianze kusema kwamba kwa umri ambao mimi ninao sio umri wa kusema eti napitia hivyo vitu, ni ngumu sana mzee.
Yes.
Ni ngumu sana. Mimi na umri mdogo, kwa hiyo siwezi kusema eti napitia hivyo vitu na nini, nitadanganya umma tu. Lakini kuna siku moja mimi nakaa sana na mabro sana watu wazima wale, ushaona eh.
Yeah.
Sasa kuna siku moja bro mmoja akaniambia, da mdogo wangu, unajua yule mwanetu mmoja moja mbili mitatu, namjua.
Yeah.
Ah, yule anatembea na shemeji yako yule.
Da, noma.
Ushaona. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi ndio vinanifanyaga nafanya naandika vitu vikali na kuwaza vitu vingi na kujua kabisa da nikifanya moja mbili tatu kwenye muziki wangu kutumia vitu ambavyo vinatokea mtaani au vinatokea vinakuwa vina uhalisia mzuri sana kuliko kitu chochote.
Vinatokea wanangu.
Kwa hiyo wao mara nyingi watu ambao wananizunguka mimi ndo nachukua idea kutoka kwao. Hata nyimbo zangu ukizisikiliza sio nyimbo za kusema naandika tu kawaida kawaida.
Yeah.
Utakutana na story hivyo.
Yes.
Yaani mimi ndo mara nyingi huwa natumia uandishi wa design hiyo.
Sawa bana, mimi nataka kwanza ujitambulishe kabisa.
Ndio.
Tuanze, UDEDE ni nani, ni mtu wa wapi, bisha gani anafanya ukiacha nje ya muziki.
Ndio.
Yaani ujiexplain kidogo kwa sababu mimi nikisema ni kuanza kukuelezea, itakuwa ni uongo. Hebu kwanza waambie pale watu kwanza.
Ndio. Mimi hapa naitwa, jina langu kabisa naitwa Michael Anthony Mwingira Usubana.
Yes.
Nimezaliwa Songea huko, lakini Songea yenyewe nimezaliwa si hata kufika yenyewe.
Yeah. Hujafika au ulivyozaliwa tu ukaondoka.
Yaani kuzaliwa tu na kuja huku.
Yeah.
Tunaendaga lakini naendaga mdogo sana, kwa hiyo sikumbuki chochote yani. Ushaona? Kwa hiyo mimi nimezaliwa kule na nimekulia huku Dar es Salaam. Kwa hiyo tuseme tu ni mtu wa Dar es Salaam ndo sana.
Yeah.
Ushaona?
Kule ni nyumbani.
Kule nyumbani japokuwa ndo huku.
Lakini makazi hapo noma sana.
Kila kitu kipo huku, wazazi nini wote wapo huku.
Na huku Dar es Salaam kuja, yaani kwamba ulivyozaliwa tu ama kuna umri ulifika ndo kaja Dar es Salaam?
Yaani sisi wote mama yetu, kwa sababu mama yake si yupo kule, kwa hiyo akishafikia hatua ile anakuwa anaenda kule kukaa na mama yake. Si unajua tena miezi fulani hivi, mwezi mmoja si ndo anasemaga, sijajua ratiba za wanawake zinakuwa vipi, lakini ni mwezi mmoja vile si nini ndo anakaa kaa kule kwa ajili ya kujiweka sawa, ndo anarudi tena huku kwa ajili ya kuendeleza life.
Yeah.
Lakini mimi nilizaliwa kule. Yaani wote sisi tumezaliwa kule.
Yes, noma sana. Game ya music saizi inasemaje? Kwa sababu na hivi kwanza nataka uniambie, Muongo nafikiri ni mojawapo ya ngoma ambayo ndio imepeleka sana muziki, ama kuna ngoma ambayo unajivunia ukiacha Muongo
Ndio. Zipo.
ambazo zilienda kama Muongo?
Kama kuna ngoma inaitwa Haina Haja.
Haina haja.
Haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi. Haina haja, mbona nilikuhitaji wazi. Kama ushasikia huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza.
Noma.
Ilikuwa kwenye movie moja ya Chado. Chado Master, mimi inaitwa Mission Impossible.
Yes.
Mule ndo ilikuwepo, mule ndo ilifanya sana vizuri. Kwa sababu mimi nilikuwa sina fan base ya kunisema itasikia kitu ambacho mimi nakifanya.
Yeah.
Kwa mule ndo ilisikika na watu wengi ndo wanazidi kunifuata kwenye ngoma, ikawa inatembea inaenda viral mule. Kwa hiyo nyimbo ilifanya vizuri kwenye movie ile pale, ndio maana ikawa inapata mashavu mengi. Pia kuna nyimbo inaitwa Usiniache. Ushaona eh? Kwa hiyo ni nyimbo nyingi ya.
Ngoma zimeenda na watu wana kish.
Zinasogea zina numbers pia, hata ukiingia kwenye YouTube yangu yenye namba zaidi ni inaanza Muongo, inafuata nanilio, inafuata hiyo Haina Haja, alafu inafuata Usiniache, kuna Maumivu.
Hiyo inaje? Yes.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isiwe kosa, moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe tabu, taniua mwenzako.
Noma sana. Ah. Ndio. Ndio. Noma sana.
Hiyo hapo pia. Kwa hiyo nyimbo kama 4 3 hivi inafanya vizuri kwa upande wangu.
Yeah. Nimefuatilia sana nyimbo nyingi za kwako.
Ndio.
Ni mistari mingi sana inahusiana sana na mapenzi. Usitaki kuniambia kwamba katika hizo nyimbo zote kwamba hakuna issue ambayo imekukuta bana.
Kweli mimi nakwambia.
Hakuna, yani kwamba umekutana na issue ukasema ngoja niandike ngoma.
Nitaapia Kiislamu na Kikristo.
Hujawahi.
Yaani sijawahi vita hivyo vitu. Kweli nakwambia brother. Sijawahi, yani sijaipitia. Kwa sababu mimi umri wangu pia sio kusema nimekutana mahusiano mengi, yani mahusiano labda mahusiano nishadate na watu 10 au 7.
Mm. Mm.
Au bado yani eti watu wa mmoja wawili basi. Sasa watakupa changamoto gani?
Inawezekana wewe wa kwanza lakini akawa ni noma. Kwa sababu mwenyewe mimi nakwambia mimi ni yani ile kusema leo najua naanza kudate. Nishakutana na mwanamke afu wa kwanza huyo ndo akaniumiza.
Basi mimi na bahati yaenda. Yaani mimi nakuwa na bahati. Mimi nilikutana nao watu wako sahihi wamenyoka, ila tu mimi ndo nakuwa na vipengele.
Ah.
Yaani mimi ndo.
Kwa mbele mambo mengi, mambo mchele.
Hamna, sema tu changamoto, si unajua za kimaisha sometimes.
Mm.
Ujana mwingi. Kwa hiyo unakuta sometimes tunakuwa tunazingua.
Yeah.
Sana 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 wanaume ndio wazinguaji.
Mm. Mm.
Always iko hivyo, lakini mimi nakuwa na changamoto zangu. Kwa hiyo mtu anakuta anashindwa kuvumilia, ndio hivyo na bana kama vipi? 1 2 3. Da nimeshindwa na mimi basi poa. Kila mtu afanye maisha yake. Kwa hiyo ndio inavyokuwa.
Da.
Na sio kwa maana kutamkia kwamba tuachane.
Noma. Ah.
Sio ni a. Kila mtu ndo anafanya maisha yake, fresh, tunawasiliana, tunaweza tukabonga kinyamwezi.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo na ile tabia kwamba saizi hakuna ile kuambiana bana tuachane, ile kukaa kimya tu.
Sasa
Maana tabia saizi imekuwa noma, yani mtu saizi oh, yani majikuta tu mmekata yani mmekata maongezi yani eh. Kila mtu anajua mbishe zake, sio kusema oh, tuachane mimi sikutaki. Na wewe upo humo ndani.
Mimi sina tabia ya kusema hivyo maneno hayo. Yaani maneno makali kwa mpenzi kwa mtu ambaye anadate naye, mimi sina mambo. Yaani mimi mambo sinaga.
Kwa ni kimya tu buyu afu umetulia hivyo.
Mimi nikiona tu, mimi nikikuona unipendi najua tu unipendi. Yaani mimi najua tu kwamba huyu sasa hivi anipendi.
Ah, huo.
Mambo vipi tukutane basi leo. Poa, baadaye unaita mishemishe zako zingine.
Mm.
Najua tu hapa kuna boy hapa na mzengo wako. Huyu cha msingi huyu.
Mm.
Hebu ngoja mimi nile mambo yangu. Naingia zangu studio wiki nzima.
Umute kwanza. Eh. Unagonga ngoma tu.
Mimi magoma yangu na enjoy. Yaani mimi nikikaa studio na enjoy kuliko kitu chochote.
Ah.
Yaani mimi nikikaa studio na enjoy kuliko kitu chochote. Mimi sinywi pombe, situmii kile chochote.
Mm. Yeah.
Mimi kile vichangu muziki. Kwa hiyo nikikaa yani studio, labda na football.
Yes.
Pia nacheza na football.
Mm. Cheza sana boli.
Sana yani mimi nacheza sana football.
Kwa hiyo kipi hapo ambacho kilikuwa ni cha kwanza? Music ama football ndio ilikuwa ya kwanza?
Ni football. Football. Mimi nilipambana sana kwenye football. Nikagonga mwamba afu nikarudi. Nikasema bwana, bwana ngoja nifanye na muziki.
Ah, huko achana na.
Kwa sababu hata nilikuwa nikiumia hivi, nimeumia labda goti imeshagongwa, nikikaa juu naimba imba.
Ngoja nipige. Mm.
Wachezaji wenzangu sasa uimbe. Sio kazi.
Mambo ya mpira achana nayo.
Wewe mwanangu unateseka kwa pinga kwa kipaji chako. Sasa hivi nafanya mambo mengine.
Ah, mimi
Yaani unateseka hivyo rafiki yangu. Kwa unakuta kama hivi nikaona da. Pia changamoto pia sometimes da pia ni kwenye football. Da, noma.
mm.
Pambane sana uwe na watu sahihi sana ambao.
Watu wengi, watu mchele da.
Yaani inabidi una watu sahihi wa kukusogeza. Kwa hiyo unakuta nikasema bwana, hebu ngoja nijaribu 1 2 3.
Ya nini?
By the way mimi nishakuwaga kwenye football. Niliendaga, nakumbuka niliendaga Mbeya.
Mm.
Mbeya nikaga kwenye lebo ya mchezaji anaitwa Baddest 47.
Yes, baddest.
Mimi yule mwanangu kabisa yani.
Wede.
Nisha video, yani mimi yule nisha kalaa yani ni ghetto yani unajua zile.
Mm. Mm. Yeah.
Nilikuwaga lebo kwake.
Yeah.
Alikuwa anajiita hivi Bad Nation, Bad Man Nation alikuwa anajiita Bad Man si ilikuwa inaitwa ile.
Baddest. Bad. Mm.
Kitu kama hicho. Kipindi hicho hajatoka.
Mm. Yeah.
Yaani kagongea ile nyimbo yake, yani kagongea nyagi. Ile ngoma.
Si ngenge banana. Ah.
Mimi nahisi ni mmoja wapo ngoma ile nahisi nilikuwa namshawishi sana. Hii nyimbo kwa nyimbo ni kali sana.
Mbona isitoke?
Hii nyimbo kimpa Whozu huyu.
Eh.
Kipindi kile ndo Whozu anatoka na magoma yake yale. Wende mbinguni. Sisi tupo ghetto tunamsikiliza.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo hii ngoma mbona kali? Kuna ngoma zake alikuwa anaziamini. Ai, ngoma yuko ndo noma. Na anashuti machupa makali.
Yeah.
Ndio maana angalia hata video yake ya kwanza ile nikagongea haikuwa nzuri. Aishuti video fulani ndio ya kawaida kutokana na pale ndo sasa ndo akaanza kumove.
Alikuja kutoa na Shilole pale remix pale. Wow.
Kwa mimi toka huko yani way back nipo nao wale tunagonga magoma hivyo.
Mm.
Baadaye nikaja Dar ndo nikasema bwana acha nifanye tu music. Kwa sababu mimi hata nikipindi nacheza football nipo camp.
Yes. Mm.
Walikuwa kuja washikaji na waandikia. Mimi naandika hadi kwa 2500.
Imali tu nipate hela ya kufanyaje?
Nyimbo moja ya kuishi.
Cha chakula kingine. Kwa sababu jambo rahisi, kwa sababu ngoma naandika dakika tu.
Ngoma imeisha.
Ngoma imeisha. Kwa hiyo akija, wewe dakika tu kina pale mshikaji dakika 15 tu 20.
Kashamaliza.
Shamaliza. Kwa sababu nilikuwa na ngoma kali nampa, fresh tuishi nayo.
Da.
Kwa sababu nilikuwa sina future na music.
Okay.
Lakini ndio hivyo sasa hivi nimeingia kwenye music napambana nao. Football nacheza lakini by the way, football nacheza pia.
Lakini sasa tupo studio tunaandaa ngoma tu.
Kaka.
Sasa nataka uniambie labda unaweza pia ukanitajia baadhi ya wasanii wakubwa ambao ama ngoma gani kubwa ambazo zimeenda umeziandika wewe hapo.
Kubwa.
Ukiachana za kwako, unajua kuna wasanii wengi sasa wanakucheki waandikie. Eh?
Da, si yani sasa ubaya wa wasanii pia hawa pia hatuzungumzai kwamba da bro hebu ni nanili hebu ni naweza nikakutaja na nini, si unajua huwezi kumuuliza tena unakuwa una hofu lakini yani nyingi sana, nyingi.
Lakini ngoma zipo ulizoandika kubwa. Na zimeenda watu wameiomba.
Nyingi, wengine hawajatoa, wengine wametoa, wengine tunakutana tu, hebu mtoe studio tunafanya, tunaondoka. Huwa hakuna makubaliano kwamba wewe taja. Yani makubaliano.
Ngoma yako ya kwanza kuandika ni ile ambayo ulisema bana sasa hii nimepewa hela ya maana, ilikuwa ni kiasi gani? Yaani ambapo ukasema kweli kazi yangu ya mikono hapa nimetoa kitu yani.
Ila maana.
Kweli hapa kweli nimefanya kazi na hela. Yaani at least achana na zile za 2500 sijui nini zile za nyuma.
Au tushatoka, tushatoka.
Yaani kwa sababu na hii kweli nimepiga hela yani. Kweli ni yaani ukajivunia kupitia kuandika kwako.
Ilikuwa 600,000.
Noma sana.
600,000. Hiyo ndio lango kubwa ambayo unaweza kudada deki.
Hii noma.
Alafu nilimtingisha jamaa mwenyewe alikuwa wa nje ya nchi. Alikuwa nje ya nchi yeye. Wanafanya ngoma kipindi gani ndo haina haja inasogea, nataka nyimbo ya design hii.
Yeah.
Design hiyo inawezekana fresh. Basi poa, mimi nifanyie.
Kamwandikia ba.
Nikamwandikia. Kwa mimi nilimwambia tu shilingi ngapi, nikamwambia 600,000. Alafu nikapotea. Kwa sababu mimi kipindi kile nilikuwa simu pia nilikuwa mvivu mvivu, yani Instagram sishindi sana. Kwa baada ya kuingia Instagram kumbe jamaa alikubali.
Yeah.
Kwa kuingia kakubali 600,000, basi nikafanya.
Ayash.
Nikafanya nikamtumia na haikuchukua hata siku wala muda. Dakika chache tu kwa sababu tena nishaambiwa hela tena, vibe ikaja chapu.
Yeah, kaingiza. Yeah.
Nikafanya chapu chapu, nikamwambia ngoma yako tayari.
Ilikuwa Kiingereza ama ulipiga nini mtu wa Afrika Mashariki?
Nishaiandaa. Wale asilimia kubwa wale ni wanao DM wengi wanaongea Kiswahili fasaha tu yani.
Okay, kwa inaweza kuwa wanaishi nje lakini
Washikaji Na hiyo wanaishi nje lakini wanaongea Kiswahili fasaha kabisa. Kwa hiyo baada ya kutoka kula bwana, ngoma yangu vipi hii hapa bwana isikilize. Basi kasikiliza pale. Da, nimeipenda mwanangu. Kanisababishia hela yangu basi.
Sawa sawa. Sasa nataka pia unipe experience ama kitu gani ambacho umejifunza kupitia issue ambayo ilitokea hapa juzi kati ya Dogo Pateni, kwa sababu pia ni moja kati ya msanii ambaye unakuja na watu wanakutazama sana. So nataka uniambie kitu gani umejifunza kupitia ile situation ambayo kakutana nayo Dogo Pateni hapo juzi kati.
Situation kwa msanii ni situation mbaya sana kwa sababu watu wanaona the way unavyojibu maswali, watu wanaona the way unapeleka muziki wako, watu wanaona.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa msanii pia inakuharibia career yako. Japokuwa Watanzania na wenyewe si unajua tena, wakikupambania wamekupambania.
Yeah. Yeah.
Kama Pateni watu wamempambania, yuko sehemu sahihi, ushaona.
Yes.
Na yeye anaonekana yuko sahihi. Lakini ukiangalia unaweza kusema ni 50-50 au si tusemaje, lakini sawa, kuna vitu unaweza ukawa huwezi kuvijibu, lakini usiweze kuvijibu kwa direct. Tunaona kina Alikiba, kina Diamond, kina Harmonize, ushaona.
Yeah.
Mtu anauliza swali alafu unaona kabisa ili swali aliloulizwa ilibidi ajibu hivi direct.
Lakini anapinda yeye.
Lakini yeye kaingia huku, katokea kule, katokea huku, katokea huku, hajakujibu direct.
Imepita. Yeah.
Alafu na muulizaji akachukulia basi fresh, unajua zinawezekana.
Imeisha hiyo. Yeah.
Lakini kwa yule alijibu, yani alijibu kutokana na jibu lake lilofanya wale watu waone kwamba da mbona yeye, afu kutokana na umri wake na wale wenyewe watu wazima wanaona uvipi?
Mbona kama kadharau. Yeah.
Mbona tujibu sisi hivi?
Yeah.
Yani short tu.
Yeah.
Afu kakokoma, yani yeye mwenyewe anajibu afu kakomaa, yani kwamba siwezi kujibu.
Siwezi kulijibu.
Unajua sasa siwezi kujibu hilo swali.
Yeah.
Sawa, huwezi kujibu, lakini pindisha pindisha basi wao waone kwamba da huyu mtu hataki kujibu hili swali.
Andisha hiyo. Swali, yeah.
Lakini pia wale pia na wenyewe walikosea kutokana na experience ya kwao ilivyokuwa kubwa na experience ya Dogo.
Ya kwao.
Dogo ana experience kubwa sana kusema kafuatilia vitu vingi. Ushaona vitu vingine, vitu vyenyewe vimekuja tu pap mara moja.
Yeah.
Kwa kujifunza Sana ndo kujenga.
Yes.
Lakini sasa inavyoonekana yule bado anaendelea kujifunza. Kwa hiyo ilibidi wao wachukue tu ile bwana mdogo wetu 1 2 3, angetoka off camera angemwambia bwana hapo ulizingua 1 2 3, ilibidi ufanye 1 2 3 mradi mambo mengine yaendelee.
Ili next time uwe bora. Yeah.
Lakini wao wakanamzingua pale pale kwenye kipindi kwamba oya wewe umeliamsha na sisi tunaliamsha.
Oh, amsha ubaya ubwela.
Kwa hiyo kama vipi wewe, yani wewe kama unataka una fresh, utake fresh.
Yake fresh, yeah.
Na sisi kwenye kipindi chetu kama vipi wenyewe unaweza usifanyaje?
Sije tena.
Usitokee tena kwa sababu wewe ushaleta miayusho, lakini sio vizuri.
Mieusho. Yeah.
Yani ilibidi tu aende naye polepole kwa sababu ndo dogo anakuja. Ilibidi ajaribu pale, akitoka ungemuelekeza bwana mdogo wangu, pale ulizingua, lakini ungefanya 1 2 3, siku nyingine ukienda sehemu nyingine usifanye hivi.
Yeah.
Ingekuwa rahisi kwake hata kuona da mablaza na appreciate.
Wamene, yeah. Noma sana. So mimi nataka pia turudi nyuma kidogo kwa sababu mimi naamini wazazi wengi ni watu ambao yani ukiingia kama kuna kitu cha usanii wanaamini kwamba ni kama uhuni, ama ukiingia kwa ndo utafanya vitu ambavyo vitenda nje ya maadili, kwa sababu kuna watu ambao wamepita ambao walikuwa wanafanya vitu kama hivyo hapo. So nataka kujua pia kutoka kwa wazazi wetu bana, wazazi wa UDEDE, eh?
Kabisa.
Wanazungumzia vipi wewe ukiingia katika usanii?
Mimi cha kwanza wazazi wangu mimi wanasupport sana.
Yes.
Katika wazazi ambao wanasupport sana vitu kwa watoto wao, mimi wazazi wangu ambao wanasupport sana, pia wananiombea sana, wananiambia pia usiache kusali na nini, unajua zile.
Yeah.
Mimi toka nacheza mpira nakwambia, toka nacheza football, mimi wazazi wangu walikuwa wananisupport. Mimi hata nikawa natoka shule, nikifika nyumbani mimi si ndo mkubwa, inabidi nikifika nyumbani nioshe vyombo na nini na nini, mama zingine niweke sawa. Lakini unakuta mtu muda wa kuosha vyombo na muda wa kwenda uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi mimi nitoke niende zangu uwanjani.
Yeah.
Nacheza mpira narudi pale, mama anakuta pale mimi sijafanya chochote na hajani laumu kwamba kwa nini hujakuja unaenda uwanjani?
Yeah.
Mpira mpira hamna. Ambie basi osha basi chapu chapu, nakuta naosha pale namaliza. Kwa hiyo unaona kabisa mimi mzazi wangu anasupport kitu ambacho mimi nafanyaje? Na akifanya bana mama nimepungukiwa 20,000 au 10,000, nataka kiatu cha mpira. Japokuwa ukienda ukinunua kirudi anakishangaa, hichi kiatu unasimamaje hivi, kwa sababu meno ya nini? Anauliza unasimamaje hivi?
Yeah.
Ana mind, lakini mwisho wa siku anaona kabisa mimi inabidi ni support kitu ambacho mtoto anakifanya. Kwa hiyo pia mimi niseme tu wazazi wangu mimi kwenye swala la muziki wako mbele sana kushinda hata mimi.
Anakifanya fanya.
Sometimes wanaweza nipigia simu, unasali? Unaendaje muziki wako? Hawana uwezo wa kunipa hata hela kusema bwana shika milioni 1 au shika 500,000, kwa sababu hali zetu za duni, si unajua tena 2500 tunakula siku mbili.
Yeah. Na.
Ushaona? Kwa hiyo yani mzazi akishakupa tu ile go ahead kwamba mama nataka nikafanye muziki, unaenda kufanya. Baba nataka nikafanye muziki. Mzee bwana nataka nifanye 1 2 3, bwana shika buku, ipanda boda boda. Bwana shika buku utakula njiani.
Yeah.
Ni moja wapo kukusupport, sio mpaka akupe hela.
Yes.
Kwa hiyo wazazi ambao mimi naona wanawabania watoto wao kwa ajili ya kufanya kitu ambacho wanakipenda, hebu wawape uhuru wafanye, waone mbeleni itakuwaje. Wewe sasa kama Dogo Pateni, mzazi wake angekuwa anamkomalia bwana usifanye.
Yeah, sasa ingekuwa.
Angekuwa anafanya kwa uoga, angekuwa anaona anaenda lakini anaenda kwa uoga, lakini kwa design nayoiona mimi inaonekana kabisa wazazi wana support.
Ah, mama akiona atanifokea. Yes.
Kwa hiyo wazazi waache kuwabania watoto wao eti bwana msiingie kwenye hichi kitu. Huwezi jua kitu gani kitaleta mafanikio kwenye familia yenu. Kwa hiyo waache watu
Wafanye.
wafanye, kwa sababu unaweza kufanya kitu ambacho wewe una maono nacho kikaja kuwa sio yani akija muingizia chochote, lakini akafanya kitu ambacho yeye anakiona kipo sahihi, kikanyoosha na familia ikaja kuwa kujivunia kupitia yeye.
Kikawa OP. Yes. Anakipenda alafu uko passion.
Kwa hiyo mimi naona tu wazazi sometimes na wenyewe wazidi kufumbuka, na wazazi sasa hivi wengi mbona wanaona noma.
Yeah. Yes. Sasa wanaona wacha ni muache kwa sababu
Kwa hiyo mzazi, wewe mzazi let's say wewe hapo. Mzazi anafagilia unavyohost.
Yeah.
Ana support.
Anakuwa proud sana.
Unaona? Kwa hiyo wazazi bwana sasa hivi naona hata wenyewe vichwa kidogo vime. Na wazazi wenyewe sasa hivi sina sisi. Wewe sasa wewe una mtoto?
Mi bado. Wewe una wangapi sasa hivi?
Mimi sina.
Sasa mbona kama ulikuwa unasema unaona kama nimefanya kitu cha ajabu.
Yaani kwamba unajua ndio maana nataka nione utasemaje.
Mi bado nataka nidanganye umma hapo sasa hivi.
Sasa ndio hivyo kama hivyo sasa. Kwa wazazi wenyewe ndio sisi. Baadaye mtoto akija kufanya kucheza mpira na mwache. Bwana nenda shule, naenda baba.
Ndo wacha. Na
Anasoma kama hata form 4 vipi? Wewe unamuuliza vipi? Bwana mimi nataka mpira, nataka mpira. Shika 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Chukua kiatu, cheza mpira.
Kachukue kiatu na mpira.
Kwa sababu mimi mzazi wake nifanyaje?
Naelewa.
Kwa wazazi wetu wengi ambao wazazi wa hivyo ni wazazi wale wa kizamani kipindi hicho, hawana elimu hiyo. Ushaona. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wazazi pia ambao wanatusupport, pia wazazi wangu pia nawapenda na nawashukuru kwa sababu wananisupport sana.
Yeah.
Sawa, sasa nataka tupige story kidogo katika uwanda wa mapenzi. Sijui unanipata? So sasa ni kijana na watu wengi wanakutazama.
Ndio.
So nataka kuna vijana ambao sasa hizi wanategemea wanawake kuishi.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Sasa nataka umshauri kijana ambaye anaamini kwamba kuishi kwake lazima amtegemee mwanamke.
Unajua kumtegemea mwanamke pia inawezekana. Inawezekana.
Yes.
Na inategemea unamtegemea kwenye kitu gani. Au sio bana. Sasa kama wewe mimi nimekusaidia, kuna mwaka mimi nilikusaidia wewe ukawa sawa. Mwaka huu mimi siko sawa, lazima nikutegemee wewe mwanamke.
Yeah.
Lakini nazungumza hivi sio kwamba eti ndo eti wewe uache kufanya kazi, uache kufanya concentrate vitu vyako, muangalie mwanamke, kila kitu mwanamke, boxer mwanamke, t-shirt mwanamke, kodi mwanamke, imetokea maji mwanamke, ujala, sim baby sijala.
Mwanamke.
Hiyo sasa hiyo uongo.
Inakuwa uongo.
Hiyo uongo. Lakini kama unahisi huyo mwanamke kwako ni future yako ya mbele, au unamuona kwenye maono ambayo sahihi kwamba huyu mimi tunafika popote, tunaweza tukaoana tukatengeneza familia, sio mbaya kumtegemea.
Yeah.
Ila kama unaona una future naye, mwache mtoto wako, utamuua.
Usimchezee.
Usiani wewe utamuua, kwa sababu haiwezekani wewe uweze kila kitu umpigie simu yeye, afu mwisho siku awe na maono na wewe anaconcentrate kabisa, bwana huyu mpenzi wangu, afu mwisho siku unakuja kumzingua.
Yeah, ita mambo mengi.
Ndio unakuta mtu unapagawa kwa sababu mtu anakuendea sehemu zisizo sahihi.
Yes.
Kwenda kupigia nyanga, yeye mwisho siku unapagawa.
Mwingine ile mnunguniko tu kwa Mungu anakujikuta utoboe.
Watu wa hivyo wapo pia wapo. Kuna watu Mungu anawapenda mzee.
Yeah.
Wapo tu duniani hapo wenyewe wamepoa. Wewe ukizingua tu, yeye anaongea na Mungu wake, mafanikio kwako yanakuwa yanarudi chini.
Anakuwa duni, yeah.
Kwa kumtegemea mwanamke pia kama una future naye ni sahihi. Ila kama una future naye mtoto watu muache, utamuua. Utamuua kwa sababu mapenzi bana.
Utamuua. Yeah.
Mapenzi bana mzee wangu hayaelezeki. Kila mtu anaelezea kwenye engo yake. Ushaona? Wewe unaweza ukaelezea kwenye engo hiyo alokukuta, kuna mwingine anaelezea kwa furaha, yeye muda wote anaenjoy. Alafu kuna mwana mwingine yani anapigwa matukio tu.
Kila siku yani eza kichwa tu.
Kila siku yeye matukio tu. Kwa hiyo huwezi kusema eti bwana uone nitegemea unamtegemea mtu fulani usimtegemee. Wewe mtoto wa kiume pambana. Atapambana, anapambana na nini sasa? Apambane na ulimwengu au apambane na nini? Kwa hiyo inategemeana sasa na yeye mwenyewe na huyu mtu wake wanaishi vipi. Ushaona kakangu? Kwa hiyo kumtegemea mwanamke ni sahihi kama una future naye, ila kama una future naye achana naye.
Yeah. Utamuua, usimuue.
Utamuua.
Utamuua kibinti ya watu.
Utamuua binti wa watu, au utamuua mkaka wa watu. Kama unaona mkaka wa watu anakusaidia, ana future naye, basi tulia.
Mishangazi vipi kwako?
Mshangazi?
Au wewe hebu usifanye kama uelewi mishangazi.
Yaani mshangazi vipi? Yaani mshangazi kivipi? Yaani sijaelewa kama mimi na mshangazi, yaani unaniuliza kama ule mshangazi vipi? Yaani
Kwa wewe unaye, mimi najua huwezi kukosa mshangazi sasa hivi.
mshangazi? Mimi napataje mshangazi kaka?
Kwa nini unaona wengine wanapataje?
Mshangazi hapana.
Ah, basi sawa ukatokea mshangazi sasa hivi sasa. Bana mimi Udede mimi nakutaka.
Unataka?
Nataka uwe wangu, nitakupa kila kitu mshangazi pauna.
Sawa, kama unataka unie wako kwa ajili ya biashara Kinyamwezi.
Kwa mshangazi ukija na hela tu Kinyamwezi.
Unataka hela? Unaona una hela zake, unataka kuwekeza kwangu?
Unakumwagia tu.
Unataka kuwekeza Kinyamwezi?
Unaishi naye.
Yaani kuwekeza, hebu elewa kwanza kuwekeza. Maana kuna kuwekeza na mahaba.
Sasa lazima muoneshe mahaba.
Sasa mahaba jao, wewe ushanizidi mimi miaka 40 yote, wewe mtu mzima rafiki yangu hapana.
Hili kuna watu saizi wanaishi nao Kinyamwezi.
Hiyo hapo kuna wanetu pia wanaishi kupitia hizo mambo, hizo mbanga. Wapo, hata kuna wanangu pia wanaishi na hizo mbanga, yaani fresh tu Kinyamwezi.
Mishangazi nene.
Na fresh, yaani unapiga simu mwanangu sielewi, ngoja nimpige bi mkubwa hapa sababisha. Poa. Poa, fresh watu wanaishi nao, lakini kwa mimi hapa mimi da, mimi amenikalia sana kushoto.
Mishangazi.
Labda kwa wewe labda.
Ah, mimi sio vitu vyangu.
Kweli?
Ah, mimi mishangazi ya nini sasa hizi baba?
Alafu mshangazi ndo napenda mahosti.
Ah, mishangazi napenda wasanii kama nyie.
Wasanii sijao, wanajua wana mambo mengi.
Ah.
Anapenda washikaji fulani wametulia, ni yaani ameweka kwa juu.
Ah.
Unajua hizo.
Ah, noma sana.
Yeah, brother.
Kwanza si nataka kwanza unipe tumalizie Udede ni nani? Yaani jina la Udede kwanza litokana na nini? Kwa sababu wewe unaitwa Michael.
Ndio.
Nani hakuna herufi yoyote iliyotoka hapo kwenye jina lako. Yaani Udede kwanza wewe ina maana gani? Ilitokana nini mpaka ukawa Udede?
Udede Mimi na brother wangu mmoja alikuwa anacheza football mwanzoni. Sema ameshafariki. Alikuwa anacheza football. Ndio alikuwa anaitwa hilo jina hilo.
Mm.
Udede Udede ushaona. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa nacheza football nilikuwa naitwa hivyo hivyo.
Mm.
Na mimi nililizoea sana hilo jina. Yaani nimelizoea kiasi kwamba hata mtu akiniita jina langu sishtuki. Unajua unaitwa jina lako mtu afu ushtuki.
Mm.
Ukitoa unajua zile.
Yeah.
Lakini mimi mwanzoni nilikuwa natumia jina langu kabisa kwenye mambo ya musician. Nilikuwa natumia jina langu kabisa official, jina langu Myko, nilikuwa natumia Myko M Y K O na sign. Ushaona, lakini baadaye nikaja kuona nikienda sehemu za watu, bwana Udede.
Mm.
Udede ikawa na nia sana yani kibiashara, kibiashara ikawa kwangu haikai sawa yani.
Inakurudia tena. Yeah.
Ushaona?
Mm.
Kwa sababu inabidi watu wanitambue kwa jina langu. Sasa ukiwa uniiti jina langu unaniita jina tofauti, inakuwa nalia mimi vigumu hata watu kunitambua kwa haraka.
Mm. Yes.
Pia mtu anaweza akakuuliza, let's say Instagram unatumia jina gani? Bwana mimi naitwa Hamisi jina langu. Hamisi anategemea kwamba kula kutana na Hamisi.
Yeah.
Asa jina gani yule? Ah, mimi naitwa Hami, Hami Boy. Unajua naitwa Hami Boy, Hami Boy Chitololo.
Mm. Yeah.
Unamchanganya.
Yeah, noma.
Ushaona, lakini mtu akijua mimi naitwa Hamisi, kule unaitwa Hamisi JR, tuandika Hamisi JR unanipata.
Mm. Mm. Utanipata.
Kwa mtu inakuwa anampa urahisi. Hata baadaye kikaa, jamaa mchezo anaitwa Hamisi huyu. Kwa hiyo hapa Hamisi JR asema basi anakupata kwa urahisi. Ilikuwa na nia vigumu pia hata nikienda kufanya labda kuandikia wasanii kunifollow. Ilikuwa kipengele. Ah, mwanangu mimi nashindwa kufollow kwa sababu jina lako silielewi.
Oh, lako refu.
Kwa jina kwa kwa nini usijiite Udede?
Uende.
Pia shout out pia kwa Janjalo, Daxo Chali, kina Hans Killer au sabana wale pia wamechangia sana, kina Director LNB, Nyuki.
Mm. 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 Yeah.
Ushaona wale pia wamechangia sana mwanangu. Bora uite jina hili hapa, hilo huko refu sana, yani linatuchanganya.
Tumia Udede. Ah. Yeah. Yeah, kweli.
Nilikuwa na ni gumu sana jina unalolipenda kulihamisha kwenye kitu ambacho hujavutiwa nacho kwa muda huo.
Mm.
Hakika kadri muda unavyozidi kwenda nazoea nazoea mpaka sasa hivi nishazoea. Kwa hiyo jina lilitokana na hivyo football yani kwa ujumla.
Na noma. Mm.
Mimi football ndo. Yaani mimi football ukija kuniulizia jina langu huwezi kunipata.
Kila kitu.
Hata mimi nakokaa kule ukiniulizia jina langu ni kipengele.
Ah.
Hata nilikotoka Kinondoni.
Ah.
Ukiniulizia jina langu ni kipengele. Yaani bora mtu mwambie Udede vipi? Ah, Udede mtu fulani fulani.
Ah, Udede, yeah.
Football. Wengine wanakutana nao, kumbe mwanangu pia unaimba.
Yeah.
Ushaona? Kwa hiyo wengi wanajua kwenye football. Ukiniulizia jina la Udede wananipata kwa urahisi, lakini ukiniulizia jina langu halisi lile ni kipengele.
Mm. Sasa tumalizie, lini tunaachia ngoma mpya kabla mwaka, unajua mwaka sasa upo katikati hapa. So mashabiki zetu wategemee nini kutoka kwako, vitu gani wavisubiri, kwa sababu watu sasa wanaachia ngoma mzee. Watu wanashusha madude.
Magoma mengi watu na ai bana noma sana.
So vipi kwako, umejiandaa vipi kutetea wa mashabiki zako na wabaki kukusikiliza wasipoteze sikio?
Cha kwanza mimi niseme kwanza nawapenda sana na nawashukuru sana kwa kunisupport, wanasupport sana muziki wangu.
Yes. Yeah.
Kuna watu hapo Tabora huko ndani ndani ndichi, sio vijijini huko, mtu anakutumia clip ambayo hadi huyu anajua muziki wangu, unajua zile.
Mm. Noma. Yes.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawapenda sana na appreciate the way wao wanajitoa kwenye muziki wangu.
Yeah.
Mimi niwaahidi tu kwamba na ngoma nyingi sana. Hapa kati mwezi ulioisha nimefanya ngoma 80.
Yaani zote zimesha kuwa recorded 80.
Nisha rekodi 80 mwezi uliopita.
Yeah.
Yaani Mungu ananyomeza kichwa. Nikisema Mungu ananyomeza kichwa unaelewa kaka? Yaani nyimbo ya Mungu mwenyewe nikikaa, nikitoa ngoma itakuwaje? Naisikiliza, hapana. Anaweza akaja labda naweza labda nikaenda labda sema lo kama demu wengi. Naomba sikilizeni ngoma. Hii ngoma kali, unajua ile kali, afu ukiwa player Mungu.
Yeah, yeah. Eh.
Kumbe umeimba. Sasa nafanyaje hapo, unajua zile.
Aje, yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi niwaahidi tu, mimi na ngoma kama 80 mwezi uliopita nimetoka kurekodi. Achana nyimbo za miaka ya nyuma. Zipo kama ngoma 500 hivi.
Ah, noma sana.
Ushaona? Kwa hiyo katika ngoma 500 ndio ilikuwa na muongo humo. Kwa hiyo tumetoa muongo, tumepata nyimbo, tumeonekana nyimbo nzuri.
Momo ndani.
Kwa hiyo mimi niwaahidi tu kwamba na ngoma kali, na mwezi huu hapa nitatoa acoustic na video moja ya muongo ambayo ndio itakuwa official video, na hisi na hapo nitakuwa nimefunga kwenye muongo.
Yes. Mm.
Nitakuja kutoa ngoma nyingine na kuja hapo mbele tuangalie na upepo unaenda vipi, kwa sababu sasa hivi watu wanataka midundo fulani, hata kama wanaimba kwa kulia, lakini midundo fulani ambayo imechangamka.
Yes.
Yaani mtu akisikiza ana enjoy kuchangamka, ana enjoy na maumivu ambayo yapo mule kwenye wimbo. Kwa hiyo sound inayofuata sasa hivi ni sound ambayo imechangamka kidogo, ina vitu fulani vya maumivu hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Waendelee kunisupport, mimi naitwa Udede kwenye platform zote, unaandika tu Udede unanipata kwenye platform yoyote, Spotify, YouTube, TikTok, Instagram, au sio bana.
Yeah. Yeah.
By the way, nimepata jana likes milioni 1 kwa pongezi, kwa nipiga hata makofi basi. Watu wana support sana. Watu wana support kwa TikTok by the way.
Milioni 1 wapi? Hazishafika milioni 1.
Eh, ishafika milioni 1 kwa hiyo da, jana nimeingia nikuta milioni 1 kana no.
Noma sana. Anasema hizo mimi nafikiri zitakuja likes mchele tu. Yaani kwa sababu ngoma zinakuja nyingi na watu wata enjoy.
Ah, kabisa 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 kabisa.
Yaani hizo likes zitafika, utasema ah, nilikuwa naona deal kufika milioni 1, saizi nipo na B.
Eh, sasa hivi tuko pale tunaangalia angaliana, kwa hiyo da, mimi nashukuru sana watu ambao wananisupport brother.
Ah. Yeah.
Pia shukrani na wewe pia mzee wangu.
Yeah.
Shukrani, shukrani sana mzee wangu.
Unyama sana. Yeah.
Msichoke kutuita.
Yeah.
Sisi ndio vijana tunajisongesha songesha hivi mdogo mdogo. Ukiona mtu anafanya vizuri basi mwite naye afanye kipindi mradi mambo mengine yaende.
Yeah, mambo yaende fresh. Yeah.
Tunashukuru sana.
Yeah.
Na appreciate media zote ambazo zina Twitter tunafanya nazo vipindi. Pia msiogope kutu DM jamani. Tucheck in jamani. Sisi nataka tuonekane vipindi kama hivi sometimes.
Yeah. DM mchele ziingie.
Basi ndio
Eh bana, hiyo ilikuwa ni time nzuri sana, nimepiga story na Udede.
Yeah.
Nakwambia kama nampiga sijui simpigi.
Kama kakwambia nampiga Mungu, eti mimi simpendi Mungu, kitandani simfikishi, na hapa mbele yako simtoitobia uti Mungu, eti mimi simpiela Mungu, ali nyumbani ya shibi Mungu, sijui nini kafata kwa sikia.
Mimi nampiga. Oya. Ndio. Umfikishi nani? Oh. Nini? Piela Mungu. Alivyo shibi Mungu. Tena nikapata kwa aika. Ila na tia
Kwa hiyo namkumbatia vile navyomkumbatiaga.
nani?
Kwa hiyo nampa raha zile raha nazompaga.
Oya.
Sikia, hivi kweli unamwita baby kama mimi navyomwitaga?
Baby kama vile navyomuitaga. Oya.
Sasa kama shida pesa, mbona hata mimi nampaga?
Mbona mimi na mimi nampaga. Oya, sio, oya ilikuwa noma sana.
Nachojua aliondoka nyumbani.
Tukutane next time. Oya, hapo umalizi kuimba sasa hivi mimi najua. Oya, tutakutana next time. Hii ni Talkpod, nyuma ya kamera yupo mtu mzima Kosan.
Shukran.
Amefanya mpaka sasa tunaonekana fresh, mimi na mwanangu Udede, au sio bana? Shout sana ziende kwa watu wote ambao mnatazama, ambao mnatufuatilia Rushuli TV, lakini kama bado hujajiunga, bado hujasubscribe, bonyeza sasa hivi hapo hiyo kialama hapo cha subscribe, pia bonyeza alama ya kengele iliyokuwa ni mojawapo ya mwanafamilia wa Rushuli TV.
Yeah, brother.
Mimi ni Designer Snake, tukutane next time. I'm out.
Shout out kwa Taji.